Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya mikate ya nyama ndani na cheese. Ni laini sana na pia ni nzuri sana kutengeneza kwa dinner ama breakfast. Kama wapenda kula vitu kama hivi kwa breakfast, basi utapenda sana hii recipe. Kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Kama huja like video, please like ili usisahau kulike baadaye. Like sahi sahi. Na comment hapo chini wataka kuona recipe gani next. Kwenye sufuria yako ama pani yako weka mafuta vijiko viwili vikubwa, weka vitunguu maji viwili vidogo vilivyokatwakatwa ama kitunguu maji kimoja kikubwa, na upike mpaka ianze kubadilika rangi. Ikishaanza kubadilika rangi, weka kitunguu thomu kijiko kimoja kidogo na upike. Kisha weka kima nusu kilo. Pika nyama yako ya kima mpaka ibadilike rangi. Nyama yako ishakuwa kama hivi, utaweka soy sauce kijiko kimoja kidogo ama kiasi kama utakavyopenda. Utakoroga vizuri, kisha utaweka spices zako. Nimetumia garam masala kijiko kimoja na nusu kidogo, danajira kijiko kimoja kidogo, tangawizi robo kijiko kidogo, iliki robo kijiko kidogo, pilipili manga robo kijiko kidogo na chumvi kijiko kimoja kidogo. Na pia nimeweka na cube moja ya beef na ninachanganya kila kitu vizuri. Nitapika na moto wangu ni wa katikati, sio mdogo sana wala sio moto mkubwa ama mkali. Utapika kama hivi, kisha nyama yako ikiiva utaweka pilipili hoho ama pilipili boga za rangi kiasi unaopenda mwenyewe. Mimi nimetumia robo ya kila pilipili boga na nimechanganya vizuri. Nitapika dakika 2 na nyama yangu itakuwa tayari. Kama mnavyoona iko tayari, imeshaiva. Nitawacha ipoe kabisa, nitaiweka kando. Kwenye bakuli yako ya kukandia weka maziwa kikombe kimoja na nusu, maziwa room temperature, sio ya baridi wala sio ya moto. Weka sukari kijiko kimoja kikubwa, weka hamira kijiko kimoja kikubwa, changanya. Kisha weka siki ama vinegar kijiko kimoja kikubwa, mafuta thuluthi ya kikombe, na utaweka na unga ngano vikombe tano. Na sasa kama mnavyoona ninakanda unga wangu. Kama hauna mashini waweza kukanda na mkono pia, sio lazima ukuwe na mashini. Kanda unga wako kama dakika 10 mpaka ulainike. Hapa nilikuwa nimesahau kuweka chumvi, kama mlivyoona sikuambia kuwa nimeweka chumvi. Nilikuwa nimesahau, nitaweka sasa. Nimekumbuka, nikaweka chumvi kijiko kimoja kidogo. Na maziwa waweza ukahitaji zaidi ama kidogo, inategemea na unga wako. Kanda unga wako mpaka ukuwe laini. Ukishakuwa laini kama mnavyoona sasa unga wangu uko tayari. Ukishakuwa laini, nitatoa kwenye mixer yangu. Nimechukua bakuli, ninaweka mafuta kidogo, kisha nitaweka unga wangu nilokanda na nitapaka mafuta juu ya unga pia kidogo tu, sio nyingi. Na nitafunika, nitawacha mpaka ifure kama saa 1 ama dakika 30, inategemea na hali ya hewa. Utaacha unga wako ufure vizuri. Na sasa unga wangu umeshafura kama mnavyoona, nitaitoa kwenye bakuli.
Kisha nitatoa hewa, nitaikatakata kidogo. Alafu nitakatakata vipande. Hapa nimeonyesha vipande 10, lakini mwisho nitatengeneza madonge 12. So nitakatakata kama mnavyoona, kisha ninatengeneza madonge yangu. Na ukipima, mimi nilipopima madonge yangu yalikuwa 95 grams, gram 95 hadi 97. Na nilitengeneza madonge 12 kama nilivyowaambia. Kisha ninapaka mafuta juu ya kila donge na nitafunika, nitawacha kama dakika 5 ili wakati wa kusukuma usinisumbue. Baada ya dakika 5 ninaweka mafuta kidogo kwenye pahali pangu pa kufanyia kazi, kisha ninachukua donge moja na nitaanza kuisukuma kama hivyo unavyoona kwenye video. Baada ya kusukuma utengeneze shape ya rectangle, utakatakata kama hivi unavyoona, natumia pizza cutter. Kisha utaweka nyama uliopika ambayo imeshapoa, na pia nimeweka na mozzarella cheese. Kama hauna cheese pia sio lazima, na kama hutaki kutengeneza design kama hii mkate yako yani iwe na muonekano kama huu pia sio lazima, waweza tu ukaweka tu ukatengeneza tu za round ama vovote unavyopenda mwenyewe. Nitatengeneza mikate yangu yote kama hivi nilivyoonyesha, na nitaziweka kwenye tin yangu ambayo nitaibekia. Kisha nitafunika, nitawacha ifure kama nusu saa. Alafu kwa juu ninapaka maziwa nimechanganya na sukari kidogo ili nipate rangi nzuri baada ya kubake. Waweza ukapaka kiini cha yai na maziwa, sio lazima upake maziwa peke yake. Bake kwenye oven yako moto wa juu na chini dakika kama 20 hadi 25, moto wa 200 degrees Celsius, ama mpaka upate rangi nzuri. Kisha toa kwenye oven, paka siagi juu, funika kama dakika 5 hadi 10 na mikate yako yako tayari kuserve. Kama mnavyoona ni laini sana. Na sasa nitakata ili muone inavyokaa kwa ndani. Kama mnavyoona imeiva vizuri, cheese imeyeyuka vizuri. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa basi usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili wapeze kufaidika. Na kama wewe ni mpya, subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata recipe zangu zote mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.